Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Hebu sema mwanzo wa kila njia kuu. Alafu anasema mwanzo wa makesha. Hebu sema mwanzo wa makesha. Siku inaanza saa ngapi? Saa 6 ya usiku. Saa 6 ya usiku. Mungu anakuambia kwa changamoto ulionayo ya watoto, amka, amka mwanzo wa makesha. Uinue mikono yako kwa Bwana. Nini? Kuna hatima ya watoto tunatafuta. Sema amina. Na hakuna namna tutaipata wakati mwingine, ni mpaka wakati huu wa mwanzo wa makesha. Pale tunazungumza, pale tunapohama siku kutoka siku moja kwenda nyingine, ile saa 6, hapo ndipo unaposimama unaanza kuisemesha siku yako ili ibebe vitu unavyovitaka katika jina la Yesu. Sema amina. Tulioko hapa ndani wote ni wabeba hatima. Sema amina. Kila mmoja amebeba hatima aliyeko mahali hapa, na hatima yako sio hatima ndogo, ni hatima kubwa. Ni wewe tu adui amekuvuruga, hujajua ulichokibeba, lakini natangaza kwenye hii madhabahu umebeba hatima kubwa isiyo ya kawaida. Sema amina. Sasa mojawapo ya hatima tulizobeba ni namna tunavyorithisha kizazi chetu yale Mungu anayotaka. Sema amen. Ni wangapi leo wana watoto hapa? Nianzie hapo tu, au na mdogo wako. Na mimi najua hapa kila mmoja anapambana kwenye eneo la mtoto wake ili aje kuwa mtu baadaye. Vile ulivyofanya, vile ambavyo unavivuna, si kwa ajili yako. Mzazi mwema ni yule anayeacha urithi kwa wana na wana wa wanawe. Sema amina, glory. Wangapi hapa una mtoto wako akiamka kuanzia saa 12, saa 1 yuko vizuri, michezo atacheza vizuri, jioni anaangalia mpaka katuni, anaangalia kila kitu. Nataka nikuulize, ulishawahi kuangalia aina ya usingizi wa mtoto wako? Kuna mtoto mwingine kumwamsha ni kama unaiamsha ile mashine ya diesel ya zamani, ilikuwa inaitwa sijui lista sijui nini. Nakwambia saa nyingine mpaka unamwagia maji, ngoma haijanyanyuka, ipo mpaka ije itoke usingizini, ije irudi namna hii. Uko nje gari ya shule inapiga honi, kikiri kikiri kikiri, mtoto ameshiba sausage, ameshiba pilau, ameshiba kuku. Haujaelewa aina ya usingizi wa mtoto wako. Ninazungumza na kanisa, kama kuna kitu ambacho tumeonywa kama kanisa ni usingizi. Usipende usingizi, utumie usiku wako vizuri kama vita. Mungu alifanya vitu vya namna hiyo. Sema amina. Kwa nakwenda kuandaa mashujaa wa imani ambao wataamua kunyanyuka kwa upya, kwamba itakapofika Disemba, atake ibilisi asitake, watoto wetu hatujamzalia shetani, tumemzalia Mungu, lazima wakombolewe katika jina la Yesu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Anakwambia amka majira haya. Haya yanaitwa ni majira ya dhabihu, majira ya kujitoa, majira ya kujitesa, majira ya kujiumiza. Na kwenye maisha Mungu ameweka vitu kwa ajili ya wewe kuvuka. Kwa mfano, kufunga ni maombi ya dhabihu, ya kujitoa kwa Bwana, ya kujinyima. Una fedha lakini huli. Unaweza ukanywa unachotaka lakini hunywi. Unaweza kuvaa unavyoweza lakini huvai. Unaweza ukajiremba unavyotaka lakini umeamua kukaa kawaida. Nini? Kwa sababu umeamua kujitoa dhabihu kwa Bwana. Vipo lakini umeviacha ili kumpa nafasi Mungu wako ajidhihirishe kwako. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe.